Kwa hiyo Michael kama Michael ni mchezaji mzuri anayechipukia. Kwa hiyo tuwe naye karibu na kuweza kumpa miongozo mizuri ya kufanya vizuri. Naamini siku za mbeleni atakuwa mchezaji mzuri zaidi.
Okay, sawa, umemzungumzia Michael, lakini taarifa zilizopo ni kwamba alikuwa anacheza kwa mkopo KVZ, lakini mkopo wake wa miezi 6 ukaisha, lakini KVZ tena wamemuomba tena kwa mkopo, kwa hiyo ataendelea kusalia hapa visiwani Zanzibar. Pengine nyinyi kwa namna ambavyo mmemuona, hakuna pendekezo lolote pengine la kubadilisha haya maamuzi, na mwisho wa siku pengine akaja kutrain hata na timu kubwa, mwisho wa siku agrow na kukua kwenye ile misingi ambayo pengine nyinyi kama mwalimu mmeiona kwake?
Ili kijana grow vizuri, hivi ambavyo anafanya sasa hivi ndio vizuri zaidi. Raha ya mchezaji ni kupata mileage ya kucheza. Anacheza kwenye ligi ya Zanzibar, kwenye KVZ nafikiri, na unaona hata ule uzuri aliokuwa nao ni kwamba kule kucheza ligi kumempa uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama mimi ukiniuliza, kwa sababu yuko kwa mkopo na sasa hivi huwezi kusema kwamba nitamchukua aje acheze moja kwa moja Simba, huo ni uongo. Na utaki mchezo wa mpira, utaki uongo, mchezo wa mpira mchezo wa kweli. Kwa hiyo yule kijana nafikiri jambo lake linazungumzika kwamba kama ataendelea kupata zaidi ya miezi mingine 6 kuweza kucheza tena katika ligi ya Zanzibar, naamini kabisa uko mbeleni katika wale vijana ambao tunawategemea kwa kuwa ni sehemu ya timu mpya ya Simba, yuko kwenye macho yetu. Kwa hiyo nafikiri mpaka sasa hivi anakwenda vizuri, yuko KVZ na naamini mazungumzo yake yanaendelea na naamini kabisa ataendelea kutumikia KVZ mpaka ligi itakapomalizika.
Kocha, labda baada ya nyie kutolewa katika michuano hii ya Mapinduzi, mipango yenu iko vipi?
Kwanza turudi Dar es Salaam. Kwanza ukishatolewa hakuna hapakaliki hapa. Kwa hiyo tunarudi zetu Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu akijali, roho zikiwa hai, inshallah kesho asubuhi tutaondoka kwenda Dar es Salaam, kwa sababu kwanza mjue tuna maandalizi ya Champions League. Umenifahamu? Kwa hiyo pia imekuwa tunataka kutuchukulia Mapinduzi kama ndio sehemu, kama ni camp ya kufanya maandalizi juu ya Champions League. Sasa tumetoka, kwa hiyo tutaondoka haraka sana kesho hapo visiwani, tuende kuendelea na mipango mingine ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri na Champions League.
Na katika michuano hii umejifunza nini katika Kombe la Mapinduzi?
Na nimejifunza vitu vingi tu, mashindano yote lazima ujifunza, kuna mazuri na mapungufu. Ya mpira hakuna mabaya, kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yameonekana kidogo tunafanyia kazi na yale mapungufu tunafanyia kazi. Kwa ujumla kwamba mashindano kuna vitu vimetufundisha. Kama mimi na wachezaji wangu ni cha kufanya, hiyo sasa itakuwa ni mimi na wachezaji wangu kwamba tumejifunza nini na sisi tumepata nini katika mashindano haya. Kwa hiyo nafikiri nitapokaa na wachezaji wangu mambo yatakuwa mazuri.
Tunashukuru.
Kwa mwaka uliopita kulikuwa kuna haukuwepo utaratibu huu kwamba ukipoteza mchezo wako wa kwanza manake umeshajipangulia ratiba.
Ndio.
Pengine kwa mwaka unaokuja ungetamani utaratibu uendelee au utumike kama wa awali?
Uzuri ni kwamba ile sio sheria, ni kanuni. Kwa hiyo kanuni huwa inabadilika wakati wote, inategemea tu na wakati na mashindano yenyewe. Kwa hiyo safari kanuni imebadilishwa. Kwa hiyo naamini kwenye mashindano mengine inaweza paka kanuni pia ikabadilishwa. Lengo ni kuboresha. Kwa hiyo wataiona kanuni hii walioibadilisha safari hii imefanya vizuri, wataendelea nayo. Haikufanya vizuri kwa sababu ni kanuni, ni rahisi kuibadilisha.